بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد. Majmua na idhaa ya Salafi Da'wah East Africa, Afrika Mashariki, ya kuletea mfululizo wa kujibu shubha za kimanhaj. Nambari 1. Je, anayasema maneno haya mtu aliyeijua maana ya ilmu na akaisoma katika misingi ya watu wake, yani ahlul ilm? Swali: vipi anajibiwa mwenye kusema chukua ilmu kutoka kwa mtu yoyote hata kutoka kwa mtu wa bid'ah, na anatolea dalili kuwa Abu Hurayra alichukua haki kutoka kwa Shaytwan? Anajibu al-'Allamah Dr. Abdallah al-Bukhari (Hafidhahullah) kwa ikhtisar. Je, huyu anafahamu anachosoma anaposoma hii Hadith, Hadith ya Ayatul Kursi? Je, anaifahamu hii hadithi sahih? Anafahamu, yani anaelewa? Mwishoni mwa hadithi nini alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani kumhusu huyo Shaytwan? Alisema naye ni mrongo sana. Hivi ndivyo ilivyo hali yake na ndivyo ilivyo hali ya wafuasi wake, yani akitahadharisha. Hili ni jambo. Jambo la pili, yani tuwahame na tuwaache maimamu wa sunna wote kwa ujumla ambao hawakusema kwa maneno haya ya moja kwa moja na ujumla huu, yani itlaq, na tuchukue kauli ya huyu ndugu ambaye anafahamu huu ufahamu uliopinda na anatolea dalili, utoleaji dalili huu ambao si uliodhibitiwa. Je, walisema ulama wa sunna wabora kuwa chukua ilmu kutoka kwa kila mtu hata akiwa mtu wa bid'a kama hivi? Je, anayasema maneno haya mtu aliyeijua maana ya ilmu na akaisoma katika misingi ya watu wake, yani ahlul ilm? Hakuna jambo hili, barakallahu fik, hakuna jambo kama hili, yani halipo. Abul Aliya Ar-Riyahi rahimahullah, tabi'i mtukufu, walikuwa yani yeye na wenzake wakija ili wachukue kutoka kwa mtu ilmu, wanasema tunaitizama tukiichunguza swala yake tuone anavyoswali, basi akiswali vizuri basi tunachukua kwake, tunakaa kwake. Na wanamjua ni nani yeye, wao wamekuja kwake wanamjua. Hawa ni matabi'in, wanamkusudia yeye, yani kutaka kuchukua ilmu kutoka kwake. Lakini katika ziada ya kufuatilia na kupatia barabara, wanataka kujua, je, huyu anaswali juu ya sunna au la? Yani kama alikuwa anazembea katika kufuata sunna, wanamuacha. Kwa nini hawakuchukua kutoka kwa yoyote? Na mwenye kutizama katika maneno ya maimamu na yale walioyathibitisha na kuyakariri, yani katika takarirati zao, inamdhihirikia yeye kwa uwazi kuwa hii itlaq ni itlaq batil, haina kwayo msingi kwa ulama wa sunna.